Siku ya ushindi ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana. Oh, utukufu, utukufu apewe Bwana. Utukufu, Bwana wa majeshi. Utukufu na Yesu tumekombolewa, na Yesu tumewekwa huru, na Yesu tumekombolewa, na Yesu tumewekwa huru, na Yesu tumekombolewa, na Yesu nimewekwa huru, na Yesu nimewekwa huru, na Yesu. Moja, mbili, tatu, twende. Moja, mbili, tatu. Nimekombolewa na Yesu, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa na Yesu. Shangwe kwa Yesu, haleluya! Vigelegele kwa Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, nitamuhimidi Bwana, Bwana wangu. Oh, nitamuhimidi Bwana kila wakati. Oh, nitamuhimidi Bwana majira yote. Mimi nitamuhimidi Bwana kila wakati. Oh, nitamuhimidi Bwana majira yote. Nitamuhimidi Bwana, Bwana wangu kila wakati, sifa zake zikinywani, zikinywani mwangu daima. Nitamuhimidi Bwana, Bwana wangu kila wakati, sifa zake zikinywani, zikinywani mwangu daima. Katika Bwana vigelegele wenye haki, kusifu kuna wapasa walio wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi na kinanda, mwimbieni wimbo mpya Mungu wetu. Mshukuruni Bwana kwa kinubi na kinanda, mwimbieni wimbo mpya.
Yakobo naye alisifia kuwa dini hiyo safi mbele za Mungu Baba.
Za Mungu Baba ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Dini iliyo safi mbele za Mungu Baba ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Dini iliyo safi mbele za Mungu Baba ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Dini iliyo safi mbele za Mungu Baba ni kwenda kuwatazama yatima na wajane.
Tufungue kile kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 10. Kitabu cha Waefeso sura 6 na mstari ule wa 10. Karibu.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amina.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya neno hili zuri ambalo Mungu umetupatia asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Mungu umenipa ili kusudi niweze kusema nao asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu nisaidie kuyanena haya. Nisaidie Roho Mtakatifu nikawe spika kwa ajili ya kuyanena haya. Katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema uwe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika Bwana, utashinda. Uwe hodari katika Bwana, utashinda. Uwe hodari katika Bwana, utashinda. Hebu mwambie mwenzio wako ulioketi naye hapo, mwambie uwe hodari katika Bwana utashinda. Hajakuelewa, alikuwa bado anaangalia. Mwambie uwe hodari katika Bwana utashinda. Hodari ni mtu ambaye yuko jasiri. Yaani ni mtu ambaye yuko jasiri. Huyo ni hodari. Yaani hodari ni mtu ambaye yuko jasiri. Huyo mtu yuko hodari. Au unaweza kusema kwamba mtu asiyeogopa. Ni mtu asiyeogopa chochote. Yeye yuko hodari muda wote. Haogopi wala hateteleki. Yuko hodari. Hata akutane na magumu kiasi gani bado atasimama. Yuko hodari. Hawezi akakatishwa tamaa na hicho ambacho alichokutana nacho. Yeye yuko hodari. Lakini andiko letu asubuhi ya leo kwamba linatuzungumzia habari ya uhodari. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hodari katika Yesu Kristo. Ambie mwenzio, tunatakiwa tuwe hodari katika Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Tuwe hodari katika Yesu. Wewe usiwe hodari kuitegemea labda akili yako, kutegemea mali, kutegemea nguvu yako ulionayo. Hapana, tunatakiwa tuwe hodari katika Yesu Kristo. Mchape Yesu makofi mazuri. Tunatakiwa tuwe hodari katika Yesu Kristo ambaye ametukomboa kwa damu yake. Pale msalabani alikufa kwa ajili yetu sisi, mimi na wewe tumekombolewa. Amen. Tunatakiwa tuwe hodari katika Bwana, tutashinda. Amen. Amen. Tukiwa hodari katika Kristo tutashinda. Tukiwa hodari katika Bwana tutashinda magumu yote tunayokutana nayo. Amen. Haleluya.
Utaupata kwa namna gani? Ukiwa kwenye maombi utashinda. Ukiwa kusoma neno kwa wingi ndani yetu utashinda. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi wapi jamani? Ndani yetu. Likiwa neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, tutakuwa hodari, tutashinda magumu, tutashinda majaribu, tutashinda vikwazo tunavyokutana navyo katika kila sehemu. Haleluya! Kwa sababu tuko imara, kwa sababu kwenye maombi tunasimama, tunasoma neno la Mungu kwa wingi, na hakika Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Haleluya! Hapo tutakuwa hodari na hakika tutakuwa tunashinda, kwa sababu ukiwa kwenye maombi, utakapomwambia Mungu, tazama hitaji hili Bwana, tazama 1 2 3, Mungu anashuka kukushindia katika hilo hitaji ulilonalo. Mungu wetu anashuka kukushindia jaribu ambalo unaona kwako limeshindikana. Mungu wetu anashuka kukuthibitishia hilo tatizo na inaondoka, na hiyo shida inaondoka. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo ninasema na mtu mmoja ambaye yuko hapa ananisikiliza, ambaye yuko hapa asubuhi ya leo ameamka anasema kabisa, mimi nimekata tamaa kabisa ya kuishi. Ninakwambia hivi, uwe hodari katika Bwana utashinda. Uwe hodari katika Bwana utashinda. Haijalishi jaribu ulilonalo umeona kama gumu haliwezekani. Jaribu ulilonalo umeona kwamba vile limekuwa kubwa kama mlima Kilimanjaro. Ninakwambia hivi, uwe hodari katika Bwana utashinda. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Dege. Amen. Tukiwa hodari tutashinda. Kuna mtu mmoja ameweza kukata tamaa, aona kama hawezi, mambo yake yamesimama, hayaendi mbele, mambo yake anaona kwamba hapa hakuna mlango wa kutoboa. Asubuhi ya leo nakutia moyo, uwe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika Bwana. Mwanamke uwe hodari katika Bwana. Baba yangu uwe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika Bwana, utashinda kanisa. Umekutana na jambo gani gumu ambalo umeona hili kwako haliwezekani, ambalo umeona kwako haliwezekani, umeona kwako hakuna mpenyo? Asubuhi ya leo nakwambia uwe hodari katika Bwana, utashinda. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Tuangalie mambo machache. Usipokuwa hodari katika Bwana hutashinda. Usipokuwa hodari katika Bwana hutashinda. Hutashinda. Usipokuwa hodari katika Bwana hutashinda. Kwa wale wanaoandika, kwa nini hutashinda? Kwa sababu utakuwa unategemea akili zako wewe mwenyewe na nguvu zako. Utakuwa unategemea akili zako na nguvu zako wewe mwenyewe. Fungua katika kile kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 5. Methali sura ya 3 mstari wa 5.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amina. Usipokuwa hodari katika Bwana hutoshinda. Nimekwambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Usipokuwa katika Bwana huwezi kushinda, kwa sababu utakuwa unategemea akili zako mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Utakuwa unategemea nguvu ulionayo, utakuwa unategemea yamkini labda uchumi ulionao.
Unakuwa unategemea zaidi zaidi ni akili yako, kwa sababu hutaki kumtegemea Bwana akuongoze katika hicho ulicho nacho. Mungu atusaidie. Hutaki kumtegemea huyu Mungu ambaye unayemwabudu. Unakuwa unategemea zaidi ya akili yako. Hutaki kumtegemea Mungu. Tumuone mtu mmoja anaitwa Nebukadreza, yeye alitegemea. Fungua katika kile kitabu. Fungua katika kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 18 na 21.
Wewe kupandisha
Utakapofika na kupandisha, akitaka kushusha kushusha. Kwa sababu gani? Kiburi kwake kimeshainuka. Amekuwa mfalme sasa. Ameinuka. Yaani kwamba mtu hata awe juu yake, kwamba mtu huyo anatakiwa ajinyenyekeze kwake, yaani ajishushe. Akitaka kukuinua atakuinua, akitaka wewe akushushe, akitaka wewe akufunge, yaani ni namna yoyote vile ambavyo yeye anataka kufanya. Kwa hiyo hicho ni kiburi kiliinuka kwake huyo Nebukadreza. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kilipoinuka kiburi kwake Nebukadreza, unaona mamlaka yale alianza kuyatumia vibaya. Hakutumia kama vile Mungu alivyotaka atume afanye, alifanya ndivyo sivyo alivyotaka. Kwa hiyo kiburi kiliinuka. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Kiburi kilivyoinuka, huko mbele ukiendelea kusoma wewe utapata mengi zaidi. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Malimbika, hata Mungu aitwe Mungu. Nebukadreza uliona kuna mambo alifanyiwa. Alifanyiwa mambo ambayo sio mazuri. Amen. Alienda mwisho wa siku huyu Nebukadreza alienda kula nini jamani? Manyasi. Kwa sababu ya kiburi kilipoinuka. Kiburi kiliinuka. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Twende tukasome ile kitabu kingine cha Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 9 na wa 10. Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 9 na wa 10.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 9 na wa 10. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
Ndiyo.
Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Ukisoma historia ya Nabali unaona moja kwa moja huyu Daudi kulikuwa na vitu, kulikuwa na kondoo walikuwa wanakatwa manyoya. Kwa hiyo alipelekewa taarifa huyo Nabali kwamba mwende mkamwambie. Aliwatuma watu wake Daudi waende wakamwambie huyu mtumishi wa Mungu Nabali. Lakini Nabali kwa sababu alikuwa hana hekima na alikuwa kiburi kiko ndani yake, aliwajibu wale watumishi wa Daudi atakavyo yeye. Aliwajibu maneno sio mazuri. Hakuwapa yale maneno mazuri, aliwapa. Ndio maana akamwambia hapa kwamba kwani huyo Daudi ni nani na mwana huyo wa Yese ni nani? Kwa hiyo ukiendelea kwa mbele utapata mambo mazuri. Alipowajibu hivyo, wale wafanyakazi wake na Daudi wao walirudi kwenda kupeleka yale maneno ambayo walioambiwa na Nabali. Walipoambiwa yale maneno na Daudi hakupendezwa na yale maneno. Mungu atusaidie sana. Ndio maana mwambia hapo hapo Daudi akajipanga na majeshi yake na watu wake na mapanga, wanataka kwenda kwa nani? Kwa Nabali. Lakini ashukuriwe Mungu, yuko mwanamke ambaye alikuwa na hekima, alitumiwa na Mungu. Yeye akajipanga mapema kwenda kuzuia yale majeshi yasije wapi? Kwa Nabali. Lakini pointi yangu kubwa iko hapa, kutokuwa na maneno ya hekima namna ya kumjibu yule mtu.
Ndio maana nikwambia usipokuwa hodari katika Bwana hutoshinda. Ina maana Nabali yeye hakuwa hodari, alishindwa namna ya kuwajibu wale watu. Ndio maana hata hili asingepatikana yule mwanamke mwenye hekima, ina maana Nabali asingeweza kufanya chochote, maana angeuawa na habari zake nadhani tusingezipata tena. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Lakini point yangu nyingine, ukiwa hodari katika Bwana utashinda. Ukiwa hodari katika Bwana utashinda. Hebu mwambie mwenzio. Watu hata wasemi. Mimi niko kunaona. Ukiwa hodari katika Bwana utashinda. Amen. Unashinda kwa namna gani? Utashinda kwa sababu unamtegemea Mungu. Sema amen. Unashinda kwa sababu unamtegemea nani? Kumbuka ile pointi ambayo nilikuwa nimekwambia kule, ulikuwa unamtegemea nani? Akili, si ndio? Lakini huku tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo tunashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa hodari utashinda. Funulia katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 33 hadi 57, unaandika andika hapo. Sura 33 mstari, sura 17 mstari wa 33 hadi 57. Kwa unaandika.
Biblia.
Yesu asifiwe. Mmeona hiyo habari ya Daudi. Daudi alipokuwa anaenda kupigana na huyu Goliath, yamkini mfalme yeye hakumwamini. Jambo la kwanza alikuwa ni kijana mmoja mdogo sana, kwa hiyo hakumwamini. Lakini ninachotaka kukwambia asubuhi ya leo kwamba Daudi alikuwa hodari, alikuwa anamtumaini Bwana, alikuwa anamtumaini Mungu. Ndio maana alimwambia huyo mtumishi, akamwambia hapana, mimi niliua simba, niliua dubu, niliua wanyama. Yaani kondoo alipokuwa amechukuliwa akakamatwa, mimi nilikuwa simba akinyanyuka hivi ninakamata zile ndevu zake ninazirarua. Kwa hiyo huyu Mfilisti asiyotahiliwa mimi nitaenda kumpiga. Haleluya! Kwa hiyo alipokuwa anatoa maelezo, kwa sababu ni kijana mdogo, walikuwepo watu wazima wakubwa walishindwa, alikuwa anamwonea huruma, lakini Daudi ndani yake alikuwa anamtegemea Mungu. Haleluya, haleluya! Daudi alikuwa anamtegemea Mungu, akasema huyu hey. Ukiendelea pale mbele unaambiwa kwamba Daudi alichukua mawe yake laini, si ndio? Alichukua mawe laini akaenda kule hapo. Kwanza anaambia alivishwa mavazi. Si unajua wale watu wa vita jamani, wanavalishwaga mavazi fulani ya makomando kwa ajili ya namna ya kupigana. Lakini tunamwona Daudi alikuwa hawezi kuyatumia yale mavazi kwa sababu yeye anayemtumaini Bwana peke yake, wala sio mavazi. Moja kwa moja akamwambia, jamani, haya mimi yatoeni, siyawezi haya mavazi. Akayatoa akayaweka kule pembeni, akasema huyu nitamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Alipotamka vile, Daudi akaenda na yale mawe yake laini, Biblia inavyoniambia laini. Yule baba anakuja huko anajigamba, anatamka maneno ya kejeli, maneno ambayo hayampendezi Mungu. Kumbe vile anapotamka, moyo wa Daudi unaendelea kuchemka, unamwambia Mungu wangu simama katika hili, Mungu wangu nitie nguvu katika hili. Huyo Mfilisti leo nataka nimuonyeshe ya kwamba yuko Mungu ninayemtumikia, Ya kwamba yuko Mungu ninayemtegemea. Leo hii ninataka nimuonyeshe ya kwamba Mungu wangu hajalala wala hajasinzia. Yeye yuko macho kila siku itwapo leo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba alichukua jiwe moja akaweka kwenye kombeo. Wale wenzangu na mimi tuliotoka vijijini tulikuwa tunawinda ndege, tunajua kombeo ni nini, si ndio? Unaweka jiwe hapa afu unalizungusha namna hii, si ndio? Unaliachia, ukiliachia kamba ya mbele inatakiwa ifanyaje? Uiachie ili jiwe lifanyaje? Liende. Unaambiwa hivi moja kwa moja lile jiwe linapoenda linaenda na nguvu ya Roho Mtakatifu, likapenya moja kwa moja kwenye paji la uso na yule Goliati akaanguka. Jina la Bwana pale pale likainuliwa. Daudi akasema, bado haitoshi, ngoja nichukue na kile kisu nimkanyage huyu mtu, nimkate kichwa, alafu nikipandisha juu. Wajua kwamba mimi ni Daudi, nilikuwa naua simba, ninaua dubu, ninaye Bwana wa majeshi ambaye anayenishindia. Haleluya, haleluya, watumishi. Hey. Ukimtegemea Mungu utashinda. Daudi alikuwa anamtegemea Mungu sana. Alikuwa ategemea akili, alikuwa ategemea nguvu, alikuwa anamtegemea Mungu wa mbinguni. Amen, amen, haleluya. Watu wa Malimbika, tukimtegemea Mungu tutashinda. Tukimtegemea Mungu katika kila yote tutashinda. Haleluya. Wanawake, tukimtegemea Mungu tunayaweza yote katika yote. Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu ananibariki sana. Yeye alikuwa anamtegemea Mungu. Kaka zake walizalau, wakamwona kama bwana mdogo, lakini Mungu aliinuliwa. Amen. Haleluya. Msomaji wangu nifungulie katika kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10 na wa 11. Kitabu cha Danieli tunamuona hapa Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa anamtegemea Mungu. Alikuwa hategemei nani anasema nini, nani anaongea nini. Yeye alikuwa anamtegemea Mungu. Kwa kipindi hicho kulikuwa na tamko kwamba mtu asifanye ibada, asifanye chochote zaidi ya kutegemea yale maazimio ambayo mfalme amesema. Kwa hiyo yeye asifanye jambo lolote. Lakini Danieli, tukisoma kitabu hiki kinatufundisha watu wa Mungu kwamba japokuwa yametolewa maazimio, japokuwa yametamkwa haya, lakini mimi ndani yangu ninayemtumikia yuko hai anafanya. Danieli hakusita, alikuwa anaenda kufanya ibada. Hapo ukisoma nakwambia alikuwa anafanya mara tatu akimwomba Mungu. Amen. Alikuwa anamuomba Mungu, anamweleza Mungu, anamwambia mahitaji yake, anamwambia hata katika hili Mungu labda wewe utaonekana katika hili. Danieli hakunyamaza, aliendelea kumsihi Mungu na Mungu alionekana. Japo wale watu walisimama wakimwona Danieli anafanya ibada. Kwa Kiswahili cha sasa hivi nasema machawa, si ndio? Wakasema mfalme, tumemwona Danieli anafanya ibada. Mbio kwenda kushtaki. Mwisho wa siku endelea kusoma kule mbele, unaambiwa Danieli alichukuliwa akakamatwa, akatupwa katika tundu la nini? La simba, aliwe humo. Lakini Mungu anayemtumikia Danieli hakumwacha. Amen. Alikuwa pamoja na yeye hata katika wale simba. Unaambiwa Mungu alionekana, aliyatuliza yale makano ya simba, akanyamazisha hata njaa walizokuwa nazo. Danieli, wale simba walikuwa rafiki zake. Hakuteteleka. Uchawa nao ni mbaya sana, sio mzuri. Ikiendelea pale, ukiendelea kusoma, unaambiwa wale watu mwisho wa siku yule mfalme alikosa nini? Amani. Mwisho wa siku akaenda akamtoa Danieli, akatukatisha hapo, kuna mambo mengi. Akamtoa Danieli akamleta Wale watu waliotengeneza hila wakakamatwa wao na familia zao na watoto wao wakatupwa huko. Story imeisha. Haleluya. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu, ndugu yangu, ukimtegemea huyu Bwana, yeye hawezi kukuacha. Danieli alikuwa anamtegemea sana Mungu. Amen. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu hakika utashinda. Danieli alikuwa anamtegemea Mungu na Mungu alimshindia katika hilo analopitia. Na Mungu ameonekana. Naomba tusimame juu. Sogea mbele tukaomba Mungu na Mungu wetu akatenda zaidi na zaidi. Yeah.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
unatutunza,
Kama uko hapa karibu, sogea mbele tuombe na wewe. Yamkini umesikia neno hili asubuhi ya leo, unasema kwa hakika ninahitaji Mungu anipe nguvu tena, anipe moyo wa uhodari ili niweze kusimama, niwe kama Danieli, niweze kusimama ili niwe kama Daudi.
unatupenda, hakuna Mungu kama wewe. Unatujali,
Karibu tuombe na wewe.
unatutunza, hakuna Mungu kama wewe.
Oh.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
wewe ni Mungu,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Libarikiwe jina lako. Asante. Asante Roho Mtakatifu.
wewe ni Mungu. Yesu unaweza,
Yeah. Inua mikono yako juu namna hii. Inua mikono yako miwili. Mwambie asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo tena. Nimelisikia neno lako la uzima. Hakika Bwana, naomba nisaidie niweze kuyashinda majaribu yote ninayokutana nayo. Nipe moyo wa kushinda. Nipe moyo wa kushinda. Nipe moyo wa kushinda. Nisaidie Bwana Yesu. Nisaidie Bwana Yesu. Niweze kuyashinda yote Bwana. Niweze kuyashinda yote Bwana. Hatulia kimya nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Mungu wa mbinguni, wape neema, wape nguvu Bwana ya kuyashinda, wape nguvu Bwana ya kusonga mbele, wape nguvu Bwana ya kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Neema yako Bwana ikasimame, mkono wako Baba ukasimame. Roho Mtakatifu wasaidie, Roho Mtakatifu watie nguvu, Roho Mtakatifu wape neema ya kuweza kusimama, kuweza kuyashinda majaribu mbalimbali. Roho Mtakatifu uwatetee katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mchapie Yesu makofi mazuri, kwa sababu Mungu wetu ni mzuri.
Mungu wetu anatenda kila siku itwapo leo. Amen.